Kimataifa hazitokagi tu. Mimi na nyimbo ya watu wengi za Kimarekani nazo nyingi, sikudanganyi, nazo nyingi sana. Nazo yani nadhani tangu anajua. Alafu mimi sipendagi tu nyimbo ile ushasema. Unaposema watu wanakuwa na shauku au yani kuna namna, kuna vibe unaziharibu. Kwa watu wajue kabisa kama ngoma za Kimarekani sasa hivi ilivyo, yani Wamarekani wenyewe sasa hivi wanapenda kufanya nyimbo na Afrika. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Afrika, yani sisi Afrika sasa hivi tunaonekana dili yani. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Afrika sasa hivi, wale ndugu zetu wa West lazima tukubali, wametusaidia kubadilisha huo mtazamo. Ndio tunaposema fulani akitangulia akifanikiwa, so we hate, anafungua njia. West Africans wamesaidia, sasa hivi Wamarekani wanaheshimu sana Afrika. Sasa inategemea wewe Mwafrika una nguvu kiasi gani. Mimi nikimpangia msanii yote DM, wewe ukichunguza page yangu imekaa kimkakati sasa, siposti vitu hivyo Instagram. Nimekupostia tu madege, mashow, nikikudm lazima utetemeke. Kama hey, Platnumz, mishuzi. Tuma nyimbo lazima ufanye. Yaani nina manyimbo ndani lakini lazima nipange mkakati. Alafu kwa bahati mbaya nyimbo za international very expensive. Kwa shit video Marekani juzi 190 something dola laki na tisini na kitu video moja. Sasa ukisema laki na tisini, haujasafiri, haujalala, haujafanya nini, unazungumzia more zaidi ya milioni 500, 600 kasoro. Kwa soko la huko kwanza linataka ubaili. Na sio tu ubaili uwe nayo, maana unaweza kwa ubaili una ila hela huna. Kwa sasa watu wasichange, tutakutana huko nyumbani.
Alright. Tunaenda kwa maswali nadhani yameisha tu, labda maswali
So no, nilikuwa swali moja hilo tangu.
Alikuwa na mawili ya mwisho.
Okay.
So nilitaka tuzungumzie hapo kwenye kuleta amani kwenye game. Wewe ulizungumza hata kwenye baadhi ya nyimbo zako umezungumza kwamba sasa hivi mambo ya ubifu ni utoto, unataka amani kwenye game na game iendelee. Juzi kati Harmonize pia alisema kwamba tushajaribu kufanya kama tunachukizana, haijaleta mantiki yoyote kwenye game. Acha tujaribu upendo, labda utaleta tofauti, utaleta mafanikio. Tuliona moment yako na Harmonize alikufuata akakupa mkono. Ile inaashiria upendo pia. Nataka kujua ile moment ambayo alikuwa anakuja Harmonize kwako, ulijua kwamba anachokuja kukifanya ni kutafuta amani au ulikuwa unawaza nini muda huo? Lakini pia kama tukileta amani kwenye game, do you think tutaenda international zaidi au tutapoteza ule ushindani ambao unaleta chachu ya kwenda international?
Well, kwanza amani, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu pesa. Yaani ushindani lazima utakuwepo, hata mpendane. Unaona pale Wasafi wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wametengeneza ushindani wa chanya, yaani kila mtu ana mdogo wake viti, kikodisha ndege na kukodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi, chuki kabisa, mama atakutana na yeye, mambo ya kizamani shapita na wakati. Lakini tunataka uchachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaweza mission ile tufanikiwe, au lazima tufanye nyimbo pamoja, ila lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu wa Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani, kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa utaki kechi, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kusema mashabiki wa Wizkid na bado kuona kwa Wizkid wanafanya. Hii inatokea mnapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa wanachukua tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yeyote ambaye yuko karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Mondi kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, shehe, sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda wa kuja kujibiza na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanyia mtu udhamisi. Sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa na, yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa yao, makosa yangu ukilipima na mazuri unamfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo Hao wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Kwa majuzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi bado mimi ni wa kwangu. Anakwenda kufanya vizuri Rayvanny, anakwenda kufanya vizuri Harmonize, anakwenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lava Lava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zitamdondokea. Nimecheza zangu home, nimekaa naona hii. Alitoa mfano, yaani hii kijiji bado ninacho. Kwa hiyo Kemo anafanya vizuri. Mimi nashukuru alikuja siku zile pata pale tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja mimi kama na yaani mambo ya kishamba utoto, yaani ushapita na wakati. Hapo sasa mimi hao yani na bado wasanii wengine wengi na watoto. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina D Voice na wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi sina. So tuwe kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine akili yake she. Mimi toka 2009 mpaka leo na hiti tu, nyimbo yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Sio, umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu aseme Diamond, wewe inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi na mawe, yani mimi na nyimbo, muziki naujua sana.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tunaona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuja na media. Sasa hivi Alikiba ana media Crown FM ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon.
Yes.
Kwako wewe kama mfounder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani?
Yeah.
Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kusaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia simu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond ndio kuniletea. Ndio kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wa yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, nikitaja media, nitaja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana. Hapa na wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara za kuki. Kwa hiyo washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiano ndio maana inaitwa company. Yaani company, neno company kutokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mama yako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa kabisa, tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.